Lakini usajili wa Simba waendelea kupamba moto. Simba wazidi kupeperusha bendera kwenye usajili nje ya mipaka, lakini pia ndani ya mipaka Tanzania. Dr. Mohamed Hamis, shwari, mambo yanasonga bila shaka yote,
Niambie ndugu yangu. Hapo niko poa. Alhamdulillah. Bila shaka sasa mimi na shaka gani?
eh?
Sina shaka.
Hakuna shida yoyote ile, kama pesa ipo.
Mimi sina shida, hela ipo, maisha mazuri, Mungu amenijalia, nashukuru Mungu, asema alhamdulillah. Alikwambia za Cuba tu. Kaka. Jeruti ameta Faisal Simba.
Za Cuba za
Jeruti anambeta Faisal Simba.
Huyu Faisal namjua mimi dogo, anatua Msimbazi, dirisha hili kubwa la usajili.
Kaka. Kaka. Basi utaona. Tajiri ana hela kaka.
Yule mchezaji wenu pendwa ambaye mnamhitaji
Brother kanunua iliza mbili thamani bilioni 10 katuletea Simba sembuse Faisal. Iliza mbili. Iliza mbili zimekuja Simba. Na mimi nimepanda bilioni 10.
Bilioni Sembuse Faisal kutoka Simba.
Sembuse Faisal. Kaka hapa kushoto Libasse Gueye, Aliseteula mbele na Peter Shalulile mwamba kabisa kutoka Mamelodi Sundowns.
Peter Shalulile huyu unamjua mimi?
Nyuma yake Chama akipea na Faira Sufu kutoka Michenzani pale Zanzibar. Katikati na Kevin Nashon, kiungo hatari kutoka Pamba Jiji. Kama Rodri anafanya mguu hivi kwa defensive area. Kaka hatari hapo mbele yake yupo mwamba kutoka Kigoma, Yusuf Ali Kagoma. Hiyo Simba hatari hapo nje.
Simba ya msimu ujao.
Tuna Baraka Msimu anakuna kideo tu hivyo anasoma mchezo.
Anatulia. Anaangalia vijana.
Sio unanielewa vizuri? Simba mwaka huu ni moto. Ni moto kote amba tunataka wapinzani wetu hawa Yanga tarehe 12 wasete timu.
Kwa usajili mnaofanya.
Tunataka waandamane tena wasicheze. Waseme hatuchezi. Ndio lengo letu sisi.
Peter Shalulile ukweli ukoje kutua Simba?
Brother, zaidi ya 98.
98.9.
Sio watu tumempa thank you Jonathan Sowah. Na wachezaji wengine kama kina Lacha Sambe wamepewa thank you, Shamuka Rabu thank you. Legendary Mzamiru Yasini thank you.
Mzamiru Yassin.
Lakini Mzamiru Yasini naomba uongozi wa Simba tumwage rasmi siku hiyo ya Simba Day. Iwe tukio maalum pia la kumwaga legendary wetu Mzamiru Yasini ili tumpe heshima anayostahili, kwa sababu amecheza klabu ya Simba kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, kwa mafanikio akiwa kama mchezaji legendary. Kwa hiyo kumwaga tu Instagram haitoshi.
Dokta, nipe listi ya wachezaji ambao tayari wamekula kandarasi Simba.
Kevin Nashon,
Kevin Nasho kala kandarasi, Baraka Msimu kutokea Coastal Union,
Baraka Msimu, Ramadhani Chobwedo,
Chobwedo watatu,
Kerecho Karitho Kagawa ametokea South Africa huyo, lakini pia Peter Shalulile kuna asilimia zaidi 98.
Kareso Kagawa kutokea
Mazungumzo yanaendelea na Bakari Nondo Mwa.
Mwamnyeto.
Yeah, anaweza katua muda wote Simba
Huo ndio usajili wa Simba wa msimu huu, ndio unategemea Kabatu na Yanga.
msimu huu. Lakini Faisal pia anaweza katua. Simba ni timu ambayo haihitaji maingizo mengi. Wachezaji wachache wenye quality kubwa ili wakaisaidia kwa CAF Champions League. Kwa sababu tayari tumeshajenga timu. Sasa hizi tunaboresha timu kuelekea msimu ujao.
Na nimeona Simba wataanza kushusha vyuma.
Leo wanaanza kushusha vyuma. Unaweza kusikia Peter Shalulile.
Usajili wa kwanza tu wa Shalulile.
Kwani hutaki? Au
Yaani usajili wa kwanza dokta, yani usajili wa kwanza wa Peter.
unaweza kusikia Kalesko. Unaweza kusikia Bakari Nondo. Unaweza kumsikia Kevin Nashon. Unaweza kumsikia Ramazani Chobwedo. Hutaki kaka.
Dokta.
Unaweza kumsikia Baraka Msimu.
Okay.
Kwa hiyo hivyo Faisal unaweza kumsikia akatua. Kwa leo dunia tunaisimamisha.
Naanza kushusha vyuma.
Leo ndo ligi inaanza kutambulishwa upya.
Usajili wa kushusha vyuma.
Leo ndo usajili unaanza. Hao wengine wote wachezaga na maboksi. Leo ndo usajili unaanza.
Pini Pini Kamara kapewa mkono kwa heri, maneno yamekuwa mengi.
Of course yamekuwa mengi kwa sababu ya ubora ambao alishawahi kuonesha na klabu ya Simba, lakini majeraha ambayo ameyapata muda mrefu yamefanya benchi la ufundi lisimpe nafasi hiyo au lisiamini kama atarejea kwenye ubora ambao wanao. Na ndio maana imekuwa rahisi kwa kocha kumpa mkono wa kwaheri au kwa klabu kumpa mkono wa kwaheri, pamoja na wachezaji wengine kama Kashamuka Rabo ambaye nafasi yake sasa inatekelezwa vyema na Ismail Traore, lakini unaona kama Daki Chasambi ameshindwa kupigania namba. Kwa waacha wakatafuta changamoto sehemu nyingine. Lakini Musa Pimpin Kamara ameachwa kwa sababu hiyo ya majeraha ya muda mrefu sasa, na hatuna assurance kwamba atakuwa bora.
Unakumbuka tukio gani kwa Pini Pini Kamara?
Tukio la kurudisha mpira ndani na tukafungwa na Yanga Afrika bao ambalo lilitumika sana.
Basi, ukumbuki mazuri yake.
Mazuri yake nakumbuka save tatu kwenye fainali ya
Barikani.
Lakini huku unakumbuka tukio la kurudisha mpira ndani.
Kabisa.
Simba ya msimu ujao wana Simba unawaambia nini?
Simba msimu ujao, weka mbali na watoto, ni Simba ambayo unapaswa kuishangilia ukiwa umevaa jezi mpya ya klabu ya Simba, jezi ambayo itazinduliwa Jayrutty msimu huu. Huwezi kuwa mwana Simba kindakindaki afu usinunue jezi. Na yangu na Simba nchi nzima, tumuunge mkono mzabuni wetu Jayrutty kwa kununua jezi original na kuacha kuvaa jezi feki, ili tuisaidie klabu yetu kuongeza mapato na Jayrutty aweze kuwa na moyo wa kutufanyia makubwa ambayo ameahidi kuyafanya ndani ya klabu ya Simba. Kila analoahidi ametekeleza yote. Yaani sisi Jayrutty hana deni kwetu. Jayrutty hana deni. Kila jambo ametekeleza, ametuletea Eliza. Miaka 90 najua kuwa na Eliza. Jayrutty kaleta Eliza. Kwa hiyo tumuunge mkono huyu mwamba ambaye ametokea sayari ya Jupiter. Ni kiumbe wa maajabu. Jayrutty ni kiumbe wa maajabu ambaye ameitwa Mungu ndani ya klabu ya Simba, ili tuendelee kuiheshimisha klabu yetu ya Simba, tupate wachezaji wazuri, timu ilipe mishahara kwa wachezaji, itekeleze majukumu yake na tupate ushindi ambao utaendana na hadhi yetu sisi kama Simba.
Jayrutty, yasemekana kwamba jezi za msimu huu ni tishio. Nikasema nikutafute nibaini ukweli ambao unasemekana. Ni kweli dokta, jezi za msimu huu ni tishio?
Balaa. Jezi ya msimu kaka, umeme. Nakwambia jezi ya msimu, nimekwambia nimepokea simu kutoka kwa Kylian Mbappe. Kylian Mbappe amenipigia simu.
Huyu Kylian Mbappe huyu.
Huyu wa Real Madrid anaishi Ufaransa, Mfaransa.
Amesemaje?
Ameniambia anahitaji jezi 5. Yeye, mkewe, mama yake, baba yake na mwanae. Brother, kwa ubora wa jezi za Jayrutty msimu huu ni European standard. Ulaya hakuna. Pale Ulaya kuanzia Uingereza, EPL, Bundesliga, Serie A, unazungumzia La Liga, hakuna jezi ya klabu yoyote inayogusa hata robo ubora wa jezi ya Simba ambayo imetengenezwa Jayrutty ya msimu huu. Kaka Hure Gasira ameshindikana brother. Huyu jamaa ni wa sayari nyingine, sio sayari hii. Nimenyosha mikono.
Unanyosha Jayrutty mikono.
Nimenyosha mikono kwa Jayrutty.
Jezi za msimu huu.
Huyu sio kiumbe wa kawaida brother. Jayrutty sio kiumbe wa kawaida kaka. Katoka sayari nyingine. Nakwambia, katoka sayari nyingine.
Dokta, watu unavyosema hivi wanaweza wakasema labda wewe chawa, labda maneno hivi, lakini ukweli jezi wewe umeiona.
Kaka mimi jezi nimeiona huyu Jayrutty brother, Nakwambia huyu Jayrutty sio wa nchi hii, ni wa sayari nyingine.
Ambao unasema maneno yote kutoka.
Huyu katoka sayari ya Jupiter huyu. Hiki kiumbe cha ajabu. Brother. Yaani naona kama hii 45,000 tunamdhulumu. Hii 32,000 kwa bei ya jumla. Napiga kama tunamdhulumu. Kwa sababu material yake, designation, production makeup ya jezi yenyewe. Bro, Ulaya hakuna, ni first class. Afrika hapa hakuna. Ni Jayrutty kaka, hatari. Kwa hiyo kimsingi sisi wana Simba tuna shauku kubwa, tuna hamu kubwa. Mimi kila siku nalala, mbona siku haziishi?
Siku za nini?
Mbona siku zinaganda?
Natamani kuivaa ile jezi.
Natamani kaivae jezi ya
Sababu kuiona umeshaiona, natamani tu kuivaa.
Kwenda kuivaa sasa. Sababu mwisho wa mwezi tunazindua. Kwa wale wafanyabiashara ambao wafanyabiashara wa jezi wa jumba, wa saizi ya kati, wa katikati, wale wadogo na wakubwa, wa place oda zao mapema, wakalipia oda zao. Mimi nakwambia watajutia wakichelewa. Watajutia watu wote tukaikosa jezi msimu huu.
Kwa kufanya haraka.
Wafanye haraka wakafanye pre-order brother pale golf namba 7 Morocco Square pale kwa ofisi kwa Jayrutty. Place order yako bando mbili ambazo ni piece 1320 kwa 32,000 bei ya jumla, ukauzie na wewe wana mtaani huko kwa 45,000. Hapo vipi? Brother, hii jezi ya msimu huu ni jezi ambayo ukiwa na stress, ukiivaa stress inaondoka.
Yaani ukivaa ukiwa na mawazo labda umeachwa, labda umefanya nini, stress zina
inakupa faraja. Jezi ya Simba msimu huu. Hii jezi hatari.
Yaani ni nzuri kuliko hii ambayo umeivaa hapa.
Kaka, hii si ilikuwa bora msimu uliopita. Sasa ni mara 10, mara 100 yake hii.
Mara 100.
Bro, Mimi najiandaa kununua jezi za kutosha.
Jayrutty kafanya umafi.
Brother, huyu Jayrutty si ametoka nchi gani? Si ametokea taifa gani? Si ametokea sayari gani? Mimi namnyoshea mikono, ameshindikana kaka. Ameshindikana kwa jezi.
Yanga mmewagaragaza tena.
Ah, kaka. Mpaka sasa hizi tuna Hiyo KO imepigwa mapema tu raundi ya kwanza.
Mmewapiga bao.
Raundi ya kwanza. Usikose jezi ya msimu huu brother, ya Simba. Wana Simba wenzangu, tunapoelekea Arusha kule uzinduzi, tuje maelfu ya watu. Na siku ya uzinduzi wa jezi, watu wote tununue jezi kwa wingi za Jayrutty, jezi original zile barcode ya kuskani. Tuachane na masuala ya jezi feki.
Jezi fake hazitusaidii, tununue jezi original ili tajiri aendelee kutusaidia kutupa hela, zitusaidie kusajili wachezaji wazuri wakubwa wakubwa kama kina Faisali na watu wengine.